Anasema sisi kama familia nyakati hizi ni nyakati ambazo tunazidi pia kumwomba Mungu amjalie kila lenye heri mke wangu ajifungue salama. Kuna changamoto za ujauzito ni za kawaida katika vipindi tofauti tofauti amepitia, lakini tunachomshukuru Mungu kwamba yupo okay, ni kuchoka tu kwa kawaida katika hatua za mwishoni. Basi nayakumbuka haya. Emmanuel anasema nyakati zilifika na mke wangu akapata na uchungu, hali ya kuelekea kujifungua. Tulimchukua na kumpeleka hospitali. Madaktari walimpokea mke wangu ambao walikuwepo hapa wakiwa pia wanaitazama hali ya mke wangu. Matarajio tulikuwa tunategemea atajifungua kwa hali ya kawaida, lakini daktari alisema naona kwa upande huu inakuwa ni ngumu kidogo, na sababu nyingi ambazo daktari pia alizitaja. Basi ilibidi moja kwa moja mke wangu afanyiwe operation, na mimi kama mume nilibariki hilo, hata mama pia, na moja kwa moja basi mke wangu alifanyiwa operation. Sasa zoezi hili lilifanikiwa, lakini kwa taarifa niliyoipata baada ya daktari kutoka, kuna ripoti ambayo alisema nilishtuka kidogo. Zoezi lilifanikiwa, yani kwa ukamilifu kabisa, lakini ule utaratibu wa kitabibu, mtoto amejifungua kwa njia ya kawaida au mama akiwa amejifungua kwa njia ya kawaida au kwa njia ya operation, lakini kuna ile stage mtoto atalia. Ndio unasema hapo ndio kuna uzima wa mtoto sasa, lakini ripoti inasema kwamba mtoto wangu hakulia. Kwa nini? Kwa nini? Hizi zilikuwa ni taarifa za awali, na baadaye taarifa kubwa zaidi ambayo iliumiza moyo wangu, nikaambiwa kwamba mtoto wangu amezaliwa na mgongo wazi. Hii ni habari ambayo kwangu mimi kama mzazi ambaye nilikuwa natarajia kupata mtoto akiwa na afya njema, akiwa katika hali ya ukamilifu, nilishtuka. Imekuwaje? Hili halikunishtua mimi tu na hata mke wangu pia. Tulikuwa tunatazamia tutapata mtoto mwenye afya njema. Daktari anasema inatokea. Inatokea. Tulipata maneno ya faraja sana kutoka kwa daktari, mimi pamoja na mke wangu. Lakini haikuwa habari njema. Mimi naamini si kwangu mimi tu peke yangu, ni kwa kila mzazi ambaye alikuwa hatarajii hilo. Lakini madaktari walipata nafasi nzuri sana ya kuzungumza na sisi na kutujenga. Mimi niliuliza kwa nini mke wangu ajifungue mtoto mwenye mgongo wazi. Daktari alisema sababu ziko nyingi. Alinitajia sababu ambazo mimi nilijiuliza, yani kwa mke wangu hili tatizo limetoka wapi? Niliambiwa kuna virutubisho muhimu ambavyo mama akivikosa basi kuna uwezekano mkubwa sana akajifungua mtoto mwenye tatizo kama hili. Akiniambia hili sio tatizo la kurithi, yani kwamba linakuwa lipo kwenye familia sijui kiukoo. Hili mara nyingi linatokana na mama mjamzito kukosa virutubisho muhimu, hasa katika zile steji za mwanzo mama anapopokea ujauzito. Na daktari alisema, na ndio maana mwanamke anapojigundua tu ni mjamzito, hatua ya kwanza ni moja kwa moja kuanza kutumia virutubisho ambavyo vinatolewa hospitali. Alisema kuna folic acid na vingine pia ambavyo alivitaja, lakini akasema hii ni muhimu zaidi. Huwa vina changamoto wakati mwingine kwa baadhi ya wanawake, unaweza kukuta wanazembea, au kuna wengine wanaenda kuanza kliniki siku zikiwa zimesogea. Mwingine anaenda kuanza kliniki ujauzito umefikisha hata miezi 5. Inaweza ikawa si salama kama pia virutubisho hivyo vikawa havipo vya kujitosheleza kwenye mwili wa mama nyakati ambazo ujauzito unakuwa ndio umetungwa, unaanza katika hatua za ukuaji. Lakini daktari aliniambia hakuna mtu wa kulaumiwa katika hili. Haya ni mambo ambayo hutokea. Nakumbuka majira haya. Naamini tunafahamu mama, baba, mnapopata mtoto mwenye changamoto mnakuwa na muda mwingi sana hospitali, hasa changamoto kama hii.
ambayo moja kwa moja ilibidi utaratibu ufanyike wa kumfanyia operation. Lakini pia tatizo jingine ambalo lilizidi kutupa wakati mgumu sana ni mtoto kuendelea kuwa na kichwa kikubwa. Yaani ina maana maji yanajaa kichwani. Madaktari wananiambia hii ni kliniki bora zaidi kwa sababu haya maji yatatolewa kichwani na mtoto atakaa nomo. Na wakinitolea mifano, wako watoto ambao walikuwa na hali kama hii lakini walipata matibabu na leo ni watu ambao wako na afya njema sana. Uwezekano wa mtoto aliyezaliwa katika hali kama hii akawa mzima wa afya kusiwepo na hitilafu yoyote ya ulemavu ni kubwa kiasi gani? Maelezo haya basi yanabaki kusema na tumwachie Mungu, tuzidi kumwomba Mungu. Emmanuel anasema, nasema ukweli kabisa mbele za Mungu. Elimu niliyoipata kutoka kwa madaktari ilinijitosheleza kabisa nione kwamba huyu ni mtoto wangu, Mungu ametupa huyu mtoto na tuna sababu ya kumpokea na ni mtoto bora na tutamlea kwa mapenzi yote. Kwa hiyo alifanyiwa operation ya mgongo na pia alifanyiwa operation ya kutolewa, yani kuna utaratibu ulifanyiwa kupunguza maji kichwani, lakini bado kichwa kilikuwa ni kikubwa. Yani mtoto wangu ukimbeba kama huna balance ya kumshika mtoto unaweza kukuta akadondoka kwa sababu uzito wa kichwa kilikuwa ni kikubwa. Lakini narejea tena kusema mimi kama baba kwa moyo wa dhati nilimpokea huyu mtoto na nikampenda sana sana. Lakini mke wangu Rose, yeye ni kitu ambacho naona kiliushtua sana moyo wake kabisa. Na mapenzi yale ya moja kwa moja mama kwa mtoto. Mimi kama baba kuna muda nilikuwa na feel naona kama mke wangu bado hajawa sawa kwenye hili eneo. Yaani bado hajakubali kumpata mtoto mwenye changamoto kama hii. Nakumbuka mtoto akiwa na changamoto kama hii anahitaji ukaribu, anahitaji support sana kutoka kwa wazazi. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Emmanuel. Emmanuel anasema, lakini tuseme nini? Lazima maisha yaendelee. Lazima niendelee na kazi, lazima vitu vingine viendelee. Ndio. Sasa hii changamoto ilimfanya mama mkwe ikabidi tuwe naye kwa muda mrefu sana sana. Na alizidi kumfariji sana binti yake. Plani ambazo mke wangu alikuwa nazo anaona kama hazitatimia. Kumbuka mke wangu alikuwa na mipango, alikuwa anatamani atakapojifungua, katika hatua za ukuaji wa mtoto zitakapofanikiwa, mtoto atakapochangamka naye aanze na majukumu yake. Na utakumbuka nilikueleza hiyo ndio ilikuwa plani yetu. Lakini sasa mtoto amezaliwa, mtoto ana changamoto. Kusema kwamba tutamwachia tu dada amwangalie mtoto, hii sio sawa. Na mke wangu hilo ndilo pia ambalo linamsumbua sana kichwani. Na mimi namwambia mke wangu, unataka kusema nini sasa? Mimi niko nafanya kazi na nitahakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Lakini siko tayari kuona kwamba unaendelea na majukumu mengine na wakati tunahitaji kuweka akili yetu na mawazo yetu kwa ajili ya malezi ya mtoto. Au nataka mimi niache kazi nimwangalie mtoto? Yaani nataka nikwambie kupata huyu mtoto kulibadilisha kabisa furaha ya mke wangu. Yaani akawa ni mnyonge asiyekuwa na furaha. Akisema kwa nini mimi? Yaani kwa nini mimi Mungu anipe mtoto mwenye tatizo? Kwa nini? Kitu ambacho nimekuwa nikimwambia mke wangu inaweza ikamtokea mtu yoyote. Daktari unaona anasema haujakosea chochote. Ulipojigundua mjamzito, ulipoenda kliniki, ulikunywa hizo dawa ambazo wanasema. Hakuna mahali umekosea mke wangu. Hiki ni kitu ambacho kinamtokea mtu yoyote. Hizi nyakati zote zilikuwa ni nyakati ngumu. Siku zikazidi kusogea mbele. Ukuaji wa mtoto mwenye matatizo na mtoto aliye mzima ni tofauti. Wakati wewe unafurahia mtoto wako anakaa, mtoto wa kwetu wala hakai. Wakati unafurahia sasa anatambaa, Sisi wa kwetu hata hatambai. Wakati unafurahia ameanza kuinukia na kushika vitu, anapiga hatua mbili tatu, sisi ndo kwanza hata kukaa hakai. Emmanuel anasema mtoto wangu baada ya kumfanyia operation ile ya mgongo, maji kupunguzwa, kuna shida ilipatikana kwenye miguu, yani miguu yake ikawa haisense. Nikizungumza hivi kuna mtu mmoja ananielewa. Yani huku juu mtoto wangu yani amechangamka huku juu. Ana kichwa ndio kikubwa lakini ana mama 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 hivyo yani. Kuna mtu ananielewa eh? Ehe, lakini huku chini kwenye miguu ikawa hai connect. Ehe, yani hawezi kufanya chochote huku chini. Kwa hiyo ina maana mimi asilimia za kutosha kabisa mtoto huyu alikuwa na ulemavu. Emmanuel anasema basi niseme nini zaidi ya siku kuzidi kusonga mbele na tukiwa tupo tunaendelea na kupambana na hili. Nakumbuka siku moja mtoto wetu akiwa na mwaka na miezi kama 4. Nikizungumza hapa mtoto mwenye mwaka na miezi 4 unajua uko katika stage gani eh? Ehe, lakini sisi wa kwetu alikuwa bado hawezi kukaa. Yuko tu hapa, ni wa kumlaza, kumgeuza, anatabasamu, yani ana sense kabisa, unaona kabisa hapa anacheka, hapa anafanyaje, hapa anatamka yale maneno ya ku mama mama, dada dada, kwa sababu hatua zao ni hatua za mdogo mdogo. Mimi kiukweli nilikuwa tu nafurahia, namfurahia mtoto wangu kabisa. Naomba Mungu anipe miaka mingi niishi, nimlee mtoto wangu kwa sababu Mungu amenipa. Naikumbuka siku hii sana kwa sababu mke wangu aliniambia katika majaribu ambayo nimewahi kuyawaza kwenye maisha yangu, yani sijawahi kuwaza kama kuna siku naweza nikapata jaribu kubwa kama hili. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Akasema yani najitahidi kulivaa nashindwa. Nyakati hizi pia nilimtia moyo mke wangu. Nikamwambia mke wangu, huyu ni mtoto wetu. Mungu ametupa. Na ametupa kwa sababu anajua tuna uwezo wa kumlea huyu mtoto. Na ndio maana ametupa. Tungekuwa hatuna uwezo wa kumlea asingetupa. Ametupa kwa sababu anajua tunaweza kumlea. Mimi sitaki kusikia maneno, sitaki kusikia. Aliniambia hivi, nimeona niende nyumbani mara moja kwa sababu mamake alikuwa ameenda. Yaani mama mkwe wangu alikuwa ameenda nyumbani. Nikamwambia kwa nini umeona hivyo na mimi mbona naona kama tusubiri kwanza? Akasema hapana, naona tu ngoja niende. Nikamwambia cha nini muhimu? Nilishakwambia mke wangu, huyu mtoto hajarogwa. Hakuna uchawi uliofanyika hapa. Sitaki kusikia mambo ya mashambani, mambo ya vijijini, mimi ndio mambo ambayo sitaki kuyasikia. Aliniambia nataka niende kwa mama mara moja nika refresh akili, isitoshe sijatoka siku nyingi kwenda sehemu. Akaniomba kama mke wangu, na mimi mwisho wa siku nikasema sawa, ila sasa tutakuwa mbali na mtoto wangu, lakini nilimwambia ni sawa. Kwa hiyo maandalizi yalifanyika hapa, na mimi kutokana na changamoto ambayo yuko nayo mtoto wangu, kulikuwa kuna wadada watatu. Yaani nyumba ina wadada watatu wa kazi. Kwa sababu yani mke wangu, natamani kukwambia lugha uelewe, yani ni mama ambaye nilikuwa na note kabisa. Yani alikuwa anaona kama amepata nuksi, kama amepata mkosi. Yani kuna muda mtoto anaweza akaa analia, unakuta labda dada yule anayemhudumia ndo anajali zaidi. Lakini nisiseme mengi. Watu tunatofautiana sana namna ya kupokea pale changamoto zinapotupata. Anatueleza haya ndugu yetu anaitwa Emmanuel. Leo siku njema, nami niko hapa kwa ajili yako kuhakikisha nazidi kukujuza mengi zaidi
Jahazi High Definition 96.
za hapa na pale. Kwa hiyo wao na hospitali ni inabidi uwe karibu sana, na ndio kitu ambacho nilikuwa namwambia mke wangu, mimi sitaki kwenda kule, ndio kuna hospitali lakini nataka Awe hapa. Yani sikutaka aende katika kipindi bado yuko katika hii stage. Yani natamani aende akiwa hata mkubwa, kutokana na mazingira ya kule na huduma za afya zinaweza zikawa haziko karibu zaidi. Kwa nini kinaendelea? Akaniambia ndo hivyo tumempeleka hospitali. Mimi kama baba nikazidi kufuatilia niweze kujua nini kinaendelea. Hiyo kumbuka ni siku ya 5 toka mke wangu ametoka huku. Ile siku ananiambia mtoto anaumwa, kesho yake mtoto anaumwa lakini hali yake sio nzuri. Kesho yake mke wangu akaniambia mtoto amefariki. Nilishtuka sana. Nilishtuka sana. Na niliumia sana. Niliumia sana. Sana niliumia. Kuna mahali kuna baba anaweza kana nielewe kitu na kifiliuni mtoto wangu wa kwanza. Nilishampokea jinsi alivyo mtoto wangu. Mtoto wangu wa kiume, mtoto wetu huyu alikuwa ni wa kiume. Pamoja kwamba yuko tofauti na watoto wengine, lakini nataka nikwambie ni mtoto ambaye moyo wangu umempenda na nimempokea. Unajua nilikuwa nawe kurudi nyumbani kwa ajili ya mtoto wangu. Yaani naweza nikawa niko busy na kazi, lakini Mungu alinipa yani kitu cha ajabu sana moyoni mwangu. Yaani nasema nataka nikakae na mtoto wangu. Nitafika pale, nitakaa pembeni yake. Yaani mimi naona kama tunaongea lugha, yani tunaongea lugha ananielewa. Tampigisha pale story, namuona mtoto ananiangalia. Ananiangalia, kuna muda kama anatabasamu. Namwambia unaona kijana wangu, unaona kijana wangu. Yani kwangu nilifeel vibaya sana. Hii ni taarifa ya msiba ya kushtua sana. Niliumia. Sasa ilibidi nitoke moja kwa moja safari ya kurudi nyumbani. Unajua sisi tuna taratibu kupumzishana kule nyumbani kwetu. Yaani hiyo ni taratibu yetu. Mtu yoyote atakapofariki tutahakikisha tunabeba mwili tunarudisha nyumbani. Kwa hiyo ilinipasa mimi nitoke huku kwenda nyumbani. Kwa hiyo nikabebana na mshikaji wangu mmoja, rafiki yangu wa karibu, akanisindikiza kwa mapema sana nilipopokea taarifa. Kwa hiyo tukafika mpaka nyumbani. Tumefika nyumbani, kweli mtoto wangu amefariki. Mtoto wangu amepelekwa mochwari. Naenda naona mtoto wangu amelala. Yaani nikamuuliza Mungu, why? Yaani kwa nini sasa umemchukua? Niliumia sana. Lakini siwezi badilisha chochote. Ni msiba. Tuliomboleza. Babangu alinitia sana moyo. Akaniambia Mungu ni mwema katika yote. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Yeye ndo anatoa na yeye ndo anatoa. Siku zote jina lake na litukuzwe. Lakini niliumia sana. Mke wangu aliomboleza sana kwa uchungu sana. Tulimaliza taratibu za misiba na tukawa tunajiandaa kwa ajili ya safari ya kurudi Dar es Salaam. Sasa mimi nilimuagiza mke wangu anakuja huku nyumbani, alikuwa amekuja na dada ambaye huyu ni dada tulitoka naye kule Dar es Salaam. Sasa kutokana na purukushani za hapa na pale za misiba sikuwaza chochote, yani sikuwahi kumfikiria huyu msichana hata kidogo. Tumekaa tumezungumza na mke wangu, mama mkwe amenieleza full story ya nini ambacho kilikuwa kimetokea, mtoto alizidiwa, na siwezi kataa kwa sababu ni kweli mtoto huyu kuna muda hali yake ina change, anaenda hospitali, yani tumekuwa tuna ratiba za hospitali za mara kwa mara. Nikasema fulani uko wapi? Yani tu fulani uko wapi? Emmanuel anasema eti naambiwa huyu msichana alipokuja huku akasema nyumbani kwao wamemtafuta, kuna changamoto. Nikamwambia wewe, yani aje aondokee huku kwa nini na ameondoka lini? Mke wangu anasema sikuweza hata kukuambia mapema, yani nikwambie ni vile tu mama yupo na company hapa nyumbani ipo, na hivyo baba mkwe anakuja kutuangalia. Yani siku ile tumefika, tumekaa siku mbili, sijui kaona mazingira ya huku sio mazuri, basi ndio hivyo akaanza visingizio visingizio. Nikasema aende, mimi sitaki, unajua mtu akunisumbua akili. Ndivyo ambavyo mke wangu aliniambia. Yule msichana ninamjua.
Ulishawahi kuwa na dada wa kazi anajitambua, alafu dada wa kazi ana upendo na watoto? Kwa watu ambao wana watoto wenye changamoto kama hii, wanaweza wakawa wananielewe kinachokisema. Dada wa kazi wa kukaa na mtoto mwenye changamoto, huyo sio dada wa kawaida, ni dada mwenye moyo wa huruma, mwenye moyo wa upendo. Huyu dada, na ndio maana nikasema ataenda huyu, sio wale wengine wawili, kwa sababu namjua ana upendo sana na kijana wangu. Kwa nini ameondoka na hata hajaniaga? Why? Nikasema hivi, huyu ni mpuuzi. Yaani mimi katika namna ambavyo niliipokea nikasema haina shida, tuachane na hayo. Emmanuel anasema basi yote yalikamilika yote, na safari ilianza ya kurudi Dar es Salaam. Mimi niliwahi kurudi Dar es Salaam kutokana na majukumu ya kazi za hapa na pale. Mke wangu nilimwacha nyumbani, bado alikuwa anaendelea kuomboleza. Kumbuka huyu ni mama ambaye amepoteza mtoto wake. Ndio. Emmanuel anasema niko hapa Dar es Salaam. Nimekuja hapa na kuja kwenye majukumu ya kazi, yani nikihesabu ni kama siku 5 hivi au 6. Nilipata simu namba nisiyoijua. Nilipokea. Na moja kwa moja mtu huyu akaniambia shikamoo kaka. Nikamwambia marhaba, ujambo? Akaniambia sijambo. Haraka sana nikaitambua sauti ya huyu mtu. Huyu ni dada wangu, ni dada yangu wa kazi. Dada yangu wa kazi ambaye nimekueleza kuhusu yeye, na mpaka nikamwambia mke wangu utaenda na huyu nyumbani kwa ajili ya kumsaidia kuhusu mtoto. Sasa akaniambia nisamehe kaka, naona umeona kimya, sijakutafuta. Nikamwambia na hujapatikana. Nauliza ukaondoka. Niliumia sana. Hasa unaona tumepata matatizo. Akasema nikupe pole sana, nikupe pole sana. Lakini nikasema hii simu ni muhimu sana, nataka nikupigie. Nikamwambia ndio. Niambie. Akaniambia samani kaka, samani sana. Sio kwamba mimi nilitaka kuondoka pale nyumbani. Hapana. Mke wako alinifukuza. Nikamwambia mke wangu alikufukuza? Kwa nini? Akasema sielewi. Lakini mke wako alinifukuza. Tulivyofika tu pale, akasema pale nyumbani kuna uangalizi mzuri sana wa mtoto wake. Hataki mtu tu baki awe anamshika mtoto wake. Kwa hiyo alinifukuza. Usije ukaniona mimi mbaya na kwamba sijakuwa na mapenzi na mtoto. Hapana. Mke wako alinifukuza na akaniambia niondoke, na akanipa pesa yangu nayo dai, na akaniambia nisije nikakusumbua. Yeye mambo yake yako mazuri tu pale nyumbani. Nilimwambia aisee, mimi niliambiwa kwamba wewe ulikuwa na matatizo huko nyumbani na pengine hukufurahia mazingira pale nyumbani kwao. Akasema hapana, nawezaje kufanya hivyo? Siwezi kufanya hivyo kaka. Niliumia, lakini sikuwa na namna nyingine kwa sababu ni mke wako na sikutaka kuingilia sana. Lakini nikasema huyu mtu amekuwa ni mwema sana kwangu. Nisije nikaacha hata kumuaga. Sikuondoka kwa matakwa yangu kaka, naomba unisamee. Emmanuel anasema unajua, nilikata ile simu, nilijifikiri sana katika hali ya kibinadamu. Niambie, hata ungekuwa wewe ungewaza nini? Kwa nini mke wangu kanidanganya? Yaani kwa nini ananiambie kuhusu huyu binti ananiambia hivi na huyu binti ananiambia hivi? Kwa nini? Bado kidonda cha kuondokewa na mtoto wangu hakijapona hapa. Na mke wangu nimemwacha kule kwao, bado anaendelea kuomboleza. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Emmanuel katika siku njema ya leo na ya kipekee sana. Rafiki yangu, natumaini mpaka hapa kuna kitu unaendelea kujifunza. Lakini naamini kadri siku zinavyozidi kwenda utaendelea kujifunza. Mimi niliposikia hiki kisa kutoka kwa Emmanuel nilishangaa mengi. Nimesikia simulizi nyingi sana, ila hii nilishangaa kidogo. Hakika duniani tunaishi, mambo ni mengi sana, na kila siku ni vyema tukaendelea kujifunza kuhusu maisha. Ndio. Haya, nikukumbushe tu mimi muda huu nikiwa bado niko na wewe hapa ndani ya Jahazi HD, bwana usikae kinyonge. Usikae kinyonge,